Shalom, naitwa Loice Lisu, ni mfanyakazi wa Trinity Media TZ na ni presenter, former manager of Trinity Media TZ. Tunafurahia leo Trinity imefikisha mwaka mmoja, ilianza mwezi wa 4 na leo ni mwezi wa 4, so tumefanya vitu vingi, tumepiga hatua nyingi, kuna challenge nyingi ambazo tumekuwa tukiziface. Tumekutana pia na mafanikio kiasi fulani, tunaweza tukasema tulianza tukiwa wawili, tukaja watatu, and now tunapata support kubwa kutoka kwa watu mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hapa tulipofika sio kwa akili zetu tu na wala sio kwa uwezo wetu, bali pia ni Mungu pia amehusika sana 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 na baadhi ya watu ambao wanatuzunguka. Mchungaji wetu mlezi Pastor Panta amekuwa ni mtu ambaye anatusupport sana kiasi kikubwa mno katika ushauri, katika mchango wote ambao amekuwa akiwasilisha kwetu, na baadhi ya watu ambao siwezi nikataja kila mmoja, amekuwa pia ni moja ya mafanikio yetu ya Trinity Media TZ. Katika challenge ambazo tumekuwa tukiface nyingi, ama vitu ambavyo nimekuwa ni kwa upande wangu naweza nikazungumzia, tunaweza tukawa tumerekodi vitu labda kipindi ama vitu mbalimbali kutokana na Trinity Media TZ, tunagombana sana. Behind the scene tunagombana sana na Chris sana, sio kidogo. He's my good friend, lakini tunaweza okay, labda naweza nikakumbushia kitu kimoja. Tunaweza tukawa tunarekodi, I mean, tunaweza tukawa tunarekodi kipindi, labda tuna event ambayo tunatakiwa labda ifanyike jioni, na tukawa tu katika kuhoji watu. Trinity, I mean Chris akakukera kiasi kwamba ukashindwa kucontrol hata enga yako, akasema okay, sifanyi mahojiano yoyote na siwezi kufanya kipindi mimi, yani tunagombana sana, mimi sifanyi, utafanya peke yako hivyo, na yeye atasema okay fine nini, lakini mwisho wa siku tunakaa tunafikiria kwamba hichi kitu sio kwa ajili yetu sisi, bali ni katika kuitangaza injili ya Bwana na kufikishia ujumbe watu ambao maybe hawapo kwa Mwanza. Changamoto nyingine tumekuwa tukiface vifaa vya kufanyia kazi, vifaa, kamera, vifaa vingi actually vya kufanyia kazi tumekuwa tukiface, japo kwa uwezo wetu kiasi tumebahatika kupata baadhi ya vitu kama sisi Trinity Media TZ tukiwa tunamiliki wenyewe kamera, mic, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika ambavyo tunaamini Mungu kwamba ataleta watu wake ambao wataendelea kutusupport ili injili ya Mungu iendelee kwenda mbele. Na kitu kingine, challenge nyingine ni vile uitikio wa watu kwamba kuichukulia Trinity kama ni mojawapo ya kazi pia ambazo zinahitaji kupata support ili zifike mbali. Tunakuwa tunahitaji kile kiwango ambacho kimewekwa kwa ajili labda ya kufanya promotion, kufanya matangazo mbalimbali, labda kutangaza events zote ambazo zinafanyika labda Mwanza, kumfanyia mtu promotion yeye kama yeye, labda kama ana kitu chake anafanya ama ana kitu amekiandaa. Watu wanakuwa hawachukulii serious, watu wanakuwa hawachukulii kama ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza au ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kikanyanyua ama kujulisha watu wengi kutokana na hiyo event ambayo ameiandaa. Pastor Panta, mchungaji wetu kiongozi, amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kutukatia tamaa, ni mtu ambaye amekuwa akitushika mkono, tunyanyua pale tunapokosea, amekuwa akitukanya na amekuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Lakini pia mtu mwingine, mtu wa muhimu sana, Pastor Masanja, maarufu kama Masanja, Emmanuel Mgaya. Pastor Masanja amekuwa ni mtu muhimu pia kwetu Sana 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 amekuwa akitusaidia pia na kutuunga mkono sana. Wapendwa wote wa Mwanza, makanisa mbalimbali, kanisa letu la House of Christ pia wamekuwa pia wakitushika mkono. Makanisa yote ya Mwanza ambayo wamekuwa wakiungana nasi kwa namna moja ama nyingine kutupatia kazi na kutukaribisha kwenye event mbalimbali. Mungu awabariki sana na tunashukuru na tunasema kwamba kwa pamoja tunawapenda sana sana Trinity Media TZ. Tunasherehekea kufikia mwaka huu mmoja. Tunaamini mengi mengi yanakuja. Kaeni tayari kutupokea, na msemo wetu mmoja tu mwaka huu wa Trinity Media TZ, we build the souls. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Endeleeni kusubscribe channel yetu Trinity Media TZ, Instagram Trinity Media TZ, Facebook Trinity Media TZ, YouTube pia Trinity Media TZ. Mungu awabariki sana.